Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye website yako. Mimi ni RodLine hapa na nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuimport products, okay? Na ulisema nikutumie tutorial ambayo itakusaidia kuonyesha jinsi ya kuimport products, so there we go. Ukishaingia kwenye login, ukisha login kwenye dashboard utakutana na dashboard ya WordPress kama hii. Nadhani nimekutumia credentials za kulogin, username na password, lakini pia nimekutumia link ambayo utaiclick ili iweze kukupa hiyo username na password, alright? Then ukiangalia mkono wako wa kushoto, ukiscroll kwa chini hapa kuna hii option ya product, umeona hii option ya product, then una click add new product hapa, add new product. Ukiclick hapa add new product itakuja option kama hii hapa. Okay, ikishakuja kama hii hapa, hapa kuna kuwa na option ya add new product, kuna product name. Okay, product name ndo naandika hapa. So in case right now tuseme tuna product yetu ni bag kwa mfano, labda nitaandika bag, labda bag for school. Okay, utaandika jina la product yako ambao utahitaji kuweka, kama ni viatu, shoes, sabufa, nani, anything. Then ukishuka hapa mkono wa kulia huku utaona sehemu ya product image hapa, una click hapa sehemu ya product image, utaangalia hapa product image. Kama product image ya hipo hapa, uta click kwenye upload, uta click select file ambayo itakupeleka kwenye kompyuta yako directory ambapo kuna hizo images, then utatafuta hizo images. For now labda mimi nichague labda na upload, let's say tuseme product yetu ni laptop kwa mfano, labda na upload hii laptop. Okay, labda hii laptop ndo product yetu. Ninakuja naiweka hapo, umeona, na set product image hii hapa. Then hapa labda tuandike HP gaming laptop. Okay, that's cool. Sasa tukishaweka hii product hapa, kuna hapa chini pameandikwa product gallery. Product gallery ni zile picha ambazo kwenye website huwa zinaonekana pembeni, assume umenipata, yani pembeni ya bidhaa. Ngoja nikiweka utaona. Kwa hiyo hii gallery inakuwa ni picha alternative za hii bidhaa. Kwa mimi nikija labda gallery nitatafuta labda hii hapa, then nita click na hii labda tuseme na hii, hizi ndo gallery. Na zenyewe naziweka hapo zote, unazi upload as once. Okay? Yeah, so uta click add to gallery, ona zimekaa hapa. Product ikiwa inaonekana hapa, hizi zitakuwa zinaonekana hivi. Then ukishuka hapa chini kidogo kuna category. Category hizi hapa, ikionekana kama category unayotaka kuweka haipo category ya hiyo bidhaa, unaweza kaadi category hapa hapa. Kwa hiyo uta click add new, create new category, utakuja hapa labda utaandika electronics. Okay, electronics na category zitatusaidia kupangilia vitu vizuri na watu kuvipata vizuri kwenye website. Kwa hiyo hakikisha unatumia categories. Kwa hiyo electronics unahakikisha imetiki hapa. Then kwa upande huu unahama, unarudi tena sasa hapa kati hapa. So hapa kuna description, okay? Kuna description, ni product description. Hasa website inakuwa na description mbili. Kuna description hii ambayo ndo description, main description. Nadhani ngoja ni kuonyeshe vizuri hapa. Ngoja nifungue hii website yako kwenye tab nyingine. Okay? Do you see right now? Kwa mfano tukija tukasema hizi category, nadhani unaona hizi category zilivyokaa kule. Kwa hiyo category zote zitakuwa displayed at this. Labda bidhaa hii hapa, tukiklik hii bidhaa utagundua kwamba let's say hii ni single product, okay? Utagundua kwamba kuna kuwa na nataka ni click vitu hivyo, kabla tuseme hii nani, hii t-shirt, umeona ya hii t-shirt hii hapa, lakini alternative picha zake unaziona hizi hapa. Kwa zile ambazo umeweka kama gallery zitakuja hapa, lakini hii ukiangalia hii ina jina la product ambayo ndo hii, kuna bei, kuna hii description, lakini pia kuna add to cart, na huku pia kuna description ya chini hii hapa, hii hapa. Kwa sasa hii description ya chini huku ndo hii hapa, hii ndo inakaa chini, hii description ya hapa, product description. Lakini ukishuka kidogo utaona short description. Hii short description ndo itakaa pembeni ya bidhaa hapa hivi hapa. So watu wengi huwa wanakutana na hii ya hapa kuliko ya huku chini, mpaka ya huku chini ya scroll. Kwa hiyo huku chini huwa ni kama more information. Kwa hiyo hapa ndo utaandika description ya hiyo. Kwa mfano labda ni labda GB 16 RAM.
Kwa mfano GB 16 RAM, labda 500, labda tuseme 512, no, tuseme 512 GB storage, okay, labda storage, okay. Unaandika kila kitu hapa, labda color, labda blue, color green, okay, labda condition, kwa labda condition, labda tuseme new, yani hizo unaandika hivyo, okay. Then kipengele cha muhimu pia hapa ni kwenye bei. Umeona bei? Unakuja hapa kuna aina mbili ya bei, kuna regular price, kuna sales price. Kwa hiyo unaangalia hapa kwenye bidhaa yetu tunakuwa tuna hii ambayo imekatwa, lakini kuna hii ambayo inaonekana inauzwa. Kwa sasa hiyo ambayo imekatwa ndo tunaiweka hapa, labda tuseme tunauza 750,000, alafu tunaiuza 700,000. Kwa ina maana hapa hii 750,000 itaonekana imekatwa, inayouzwa ni 700,000, okay? So ukishaweka hivyo, nadhani mambo mengi yanakuwa yameisha. Na ukishaweka hivyo, ukaweka product name hii hapa unaweza ukaiacha wakati mwingine au unaweza ukaiweka. Ukishamaliza una click publish. Ukiclick publish, basi product yako itaongezeka pia. Umeona product added. Tukija hapa kwenye website yako tuka refresh, utagundua kwamba hiyo product ya laptop itakuwa imeongezeka hii hapa. Umeona 750,000, 700,000, product electronics na ni gaming PC. Ukifungua hivi, utagundua kwamba inakuja hivi. Umeona hizi tulizoweka kama gale zinakuja zina display hapa, na bei yetu hii hapa, na ile description GB 16 RAM 512 storage na color green condition, hizi zimekaa hapa. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ambayo utatumia kwa ajili ya ku-add product kwenye website yako. Kwa hiyo ninaomba utesti kama utafuatishia hizi steps, then uone kama utaweza ku-update products. Ikitokea kuna changamoto, please naomba unijuze, lakini nitakupa support. Tutaona kama tunaweza tukaonyeshana kwa kutumia live meeting ya Google, lakini kama hakutakuwa na changamoto yoyote, nadhani utafanikiwa, na hii ndio njia rahisi. Na tukishapata products itakuwa vizuri zaidi, na tutaweza kuarrange na kupangilia hizi bidhaa vizuri zaidi. Nashukuru sana, karibisha, na kama kutakuwa na changamoto, please, please let me know.